Inaweza tokea, naye ikitokea kutoka wapi? Reba choma. Msomi tasimama. Haleluya! Kwa sababu tu wasafiri hapa duniani sio kwetu. Kwetu ni kule wapi? Mbinguni. Na kwenda mbinguni lazima tufanye nini? Kukumbuka. Haleluya wote. Haleluya. Kwa sababu familia ya Tito, mimi nitasema pole, kwa sababu kifo ni nini? Ni uchungu. Lakini ukikuwa katika hiyo kifo, jua ya kwamba niko katika hii maombolezo, naomboleza namna gani? Haleluya wote. Sema choma. Haleluya. Haya, utasoma Samueli wa kwanza 2:6.
Wote haleluya. Chasha wa Nyasaye. Wote haleluya. Nasoma Samueli wa kwanza mlango ni wa 2 mstari wa 6. Inasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Haleluya. Mrembo cha Yesu. Haleluya. Tumejua ya kwamba kifo itoka wapi? Kifo hutoka wapi? Bwana mwenyewe hufanya nini? Kuua. Mrembo cha Yesu. Haleluya. Huyu Brown muda ameua ni nani? Nani ameua Brown?
Nyasaye mwene.
Haleluya wote. Kwa katika hii kanisa sasa tunataka kujua saa hii familia ya Brown na waambia ya kwamba mtu ameua Brown ni nani?
Nyasaye mwene.
Haleluya wote. Mrembo cha Yesu. Mungu mwenyewe amekaa katika mbinguni akafikiria ya kwamba siku ya leo tarehe fulani itaua nani? Brown. Na akishaua yeye hawezi kuacha hivyo. Atafanya nini? Ataamusha tena. Jambo wote. Jambo. Mrembo cha Yesu. Haleluya. Brown sasa kwa sababu Mungu mwenyewe ameua. Sasa wewe kama ulikuwa na maneno ya kusema wao wameua, amefanya nini imefanyika? Sasa kama ni lawama, anza kuelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Jambo wote. Haleluya. Kama ni lawama, familia Brown inaweza kuwa nayo, ipeleke wapi? Kwa Mungu. Waanze kulaumu nani? Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye amefanya nini? Ameua. Jambo wote. Rebe cha Yesu. Rebe cha Yesu. Ukiwa katika kanisa la African Church of Holy Spirit, anza kujua ya kwamba kifo ikifika, Mungu ndio afanya nini? Huleta mwenyewe. Haya, kitabu ya pili.
Wote haleluya. Waebrania 9:27 chasema hivi: na kama vile watu wanavyokufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Jambo wote. Rebe cha Yesu. Sasa kwa sababu Mungu huwa, akisha huwa, ni nini iko mbele ya mtu mwenye Mungu amefanya nini? Ameua. Rebe cha Yesu. Haleluya. Biblia inasema rebe choma. Haleluya. Mtu akisha kufa, kitu ambayo inatangulia mbele yake ni nini? Hukumu. Rebe cha Yesu. Hakuna raha ukisha kufa. Hapo ni nini? Hukumu. Uanze kupima matendo yako. Rebe cha Yesu. Haleluya. Kama hujatubu ukiwa kanisani, ukiwa hai namna hii, kifo ikifika, wewe unaelekea wapi? Hukumuni. Rebe cha Yesu. Na makuba kako upone, na maneno yako fanya nini? Usipone. Jambo wote. Haleluya. Sasa nasema sasa ukiwa katika kanisa namna hii, ukae ukifanya nini? Ukijiripiti. Wiripita, wiripita, kulibariba, wiripita, wiripita, zinyinga ziwere. Jambo wote. Haleluya. Ukiwa katika kanisa, fanya correction. Fanya correction. Enda kwa pastor wako, enda kwa mlinzi wako, umwambie mimi niko katika kanisa. Ni nini inaweza fanya? Nikose nini? Ufalme. Jambo wote. Jambo wote. Patia mlinzi wako nini? Kazi. Patia mlinzi wako nini? Kazi. Ukiwa kanisa, bana lala usingizi. Jambo wote. Reba cha Yesu. Haleluya. Ukayanza shikila washo na ikanzo tawo. Reba choma. Haleluya. Usifurahie kwa sababu wewe hutoa sadaka katika kanisa. Furahia kama matendo yako iko wapi? Mema. Reba choma. Haleluya. Kitabu ya mwisho.
Wote haleluya. Yashobe Nyasaye. Wote haleluya. Nasoma kitabu cha tatu, Ufunuo wa Yohana 3 kutoka penyewe kinasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Basi katika kanisa la African Church of the Holy Spirit liliyoko Nairobi, Roho wa Mungu anasema nini? Andika hivi. Reba cha Yesu. Haleluya. Mkristo wote ambaye amefika hapa, kwa sababu najua kila mtu yeyote ako hapa ni Mkristo na anajua Mungu anataka kwenda wapi? Mbinguni. Andika neno hili siku ya leo. Aha.
Wote haleluya. Na haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Aha, soma. Aha.
Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai.
Basi Mungu akiwa mbinguni anasema anakujua vizuri kwa sababu uko na nini? Na jina la kuwa hai. Wewe ni kiongozi katika kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni mpigaji karama. Haleluya wote. Rema cha Yesu. Rema cha Mwana. Mungu akiwa mbinguni anakujua vizuri vizuri. Wewe ni kiongozi katika kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni mpiga darama, wewe ni mhubiri. Mungu anafanya nini? Anakujua. Hii maneno yote inaweza kufanya wewe ukuwe nini? Hai. Lakini akikuangalia vizuri, akikupendeza vizuri, akikuangalia nyuma na mbele, anapata nini? Mama mzee.
Wote haleluya. Wote haleluya. Uwe mwenye samahani ya kuwa na jina la wote haleluya. Haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Yes.
Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Yes. Basi uko na hii vitu unafanya katika kanisa, wewe unaimba katika kanisa, unahubiri katika kanisa, unacheza karama katika kanisa, bali ndani mwako Mungu akiangalia, akitazama vizuri, anaona nini? Kifo. Rema cha Yesu. Rema cha Mwana. Ndiposa sasa wakati huu tukiwa kanisani tusifurahie kwa sababu tuko wapi? Kanisani. Tusifurahie kucheza kwa sababu saa hii darama ikianza, uweke hapa darama, uweke hapa matangazo, uweke hapa kuomba. Wapi kutakuwa na watu wengi? Haleluya boss. Haleluya boss. Chukua saa hii hata kama wewe ni mlinzi ama ni basi. Wewe sema leo hakuna kupiga darama katika kanisa. Watasema hiyo kanisa haikuwa mzuri, haikuwa mzuri. Chukua siku moja, sema leo kila mtu apige magoti tuombe peke yake. Watu watatoroka kanisani. Rema ya Yesu. Rema ya Mungu. Yaani sisi tunapenda ile vitu rahisi rahisi rahisi. Rema ya Yesu. Na katika safari ya kwenda mbinguni hakuna urahisi. Hakuna urahisi. Mpaka lazima tujitahidi, tupige tabu, tuombe, tutubu, ndiposa tuandikwe jina yetu. Mungu akiangalia ndani mwetu, akiangalia ndani mwako, apate uko hai. Ukifika katika hukumu, anaangalia hivi. Ukifika hukumu anapata wewe uko hai, uko hai.
Wote haleluya. Uwe mwenye kuimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Basi Mungu akiwa mbinguni anaangalia ndani mwako ama ndani mwako kuna mambo ambayo inaweza fanya ukose nini? Ufalme. Umetubu vizuri, umekuja, umeshona msalaba, lakini ndani mwako kuna neno moja inaweza fanya ukose nini? Ufalme. Rema ya Yesu. Rema ya Mwana. Sasa kama wewe, haleluya. Haleluya. Wewe uko na jambo ambalo linakufinya. Wewe hujui, si unajua? Si unajua mwenyewe? Na kumbe kajua kuna ukuta karibu kwa mwana wako shida. Weka haleluya wote. Haleluya. Na unangoja nini? Kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukatubu ama uite msaidizi akusimamie. Ndiposa ile siku ikifika uende kufanya nini? Ufalme.
Wote haleluya. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anaona vizuri. Wewe kijana, Mungu amekuita. Wewe msichana, Mungu amekuita. Haleluya. Haleluya. Akikuita wewe mzee, Mungu amekuita. Amekuleta mbele zake. Lakini akikuangalia vizuri, akikupendua, anaona kuna jambo moja ambalo bado itakamilika. Haleluya wote. Haleluya boss. Haleluya. Haleluya. Kwanza tukiwa kanisani, mpaka lazima tukumbushane. Tukumbushane kwa sababu chuma unaona ingine. Tukiwa kanisani kama kiongozi, usilale usingizi kwa sababu watu ambao unalea wakikosa ufalme, hata wewe utafanya nini? Utakosa. Sema Yesu. Haleluya. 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 Tuelimishane, mmoja wetu asifanye nini? Asipotee. Na wewe ukiambiwa hii ni mbaya, enda hii njia, kubali. Fanya nini? Kubali. Ile kitu inafanya mtu apotee ni kosa nini? Kukubali. Namba ya Yesu. Haleluya. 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 Sasa ile unakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, akwambia, hela kijana, hii njia umeelekea ni mbaya. Fanya nini? Sikia. Haleluya. Haleluya.
Wote haleluya. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Basi kila mmoja wetu akumbuka alikuja namna gani katika hii kanisa. Mungu alikuja namna gani? Kumbuka ulitoka wapi ukikuja katika nini? Hii dhehebu ama kule mtu yoyote ambaye ako katika kanisa lake. Kumbuka ya kwanza ulifika namna gani mahali pale. Haleluya. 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 Kama ni ugonjwa.
Ilifanya ushone msalaba. Kumbuka, hiyo ugonjwa ilikuwa imenimaliza. Sasa kwa sababu nimekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, nisilegee. Kufanya nini? Kukaza mwendo. Kukaza nini? Mwendo. Kwa sababu hizi siku ni za kuhimizana. Haleluya wote. Haleluya. Haleluya. Siku hizi za mwisho ndizo tu ndizo nazo. Mwenye akili ajue.
Karibu kwenda nachungulia karibu inayosimamayo ya Roho Mtakatifu. Roho karibu kwenda.
Bwana machozi
ya kulilia mioyo isiyoaminika. Roho karibu kwenda nachungulia karibu inayopima mioyo ya Roho Mtakatifu. Roho karibu kwenda.
Dalili imefika.
Twangojea Mwokozi, tarumbeta italia. Roho karibu kwenda, nachungulia karibu inayopima mioyo ya Roho Mtakatifu. Roho karibu kwenda.
Siku hizi za mwisho
ndizo tulizo nazo, mwenye